Kumekucha, siku zinaendelea, miaka nayo inazidi kwenda. Nisikilize mimi baba yako, mjue sana Mungu wangu mimi ndiye aliyenifikisha hapa. Yeye ni Mungu wa vizazi vyote, atakulinda hata nisipokuwepo. Mwanangu, usifatishe njia za wasio haki, kama wakija na kukushawishi, wakisema twende tukachume mali kwa njia zisizo za halali, uwakatae tena kwa macho makavu, hawana nia njema na wewe mwanangu. Si kwa bahati mbaya Mungu kakuumba mwanaume, nisikilize kwa bidii mimi baba yako, usiniaibishe, usimwaibishe Mungu, jioneshe kwamba wewe ni mwanaume, usingoje kuhurumiwa hata usipoambiwa pole. Pambana mwanangu, wewe ni kichwa. Hivi karibuni taanzisha familia, hicho nacho ni kipimo cha wanaume wako. Je, nyumbani kwako patakuwa paradiso au patakuwa ulingo wa mapambano? Ni maamuzi yako, pawe kama Edeni au pawe kama pango la wanyang'anyi. Unajua vizuri ninavyoishi na mama yako, iga mfano bora, umpendeze Mungu. Mashindano ya hoja kutafuta mchawi nani, hiyo itakuwa sumu ya kuua mbegu ya upendo wenu. Wanaoitwa mashujaa wanaweza kutubu hata kwa makosa wasiyofanya, ili amani itawale. Usiogope, jikubali, Mungu amekuamini, wewe ni kichwa. Usiogope, jikubali, Mungu amekuamini, wewe ni kichwa.
Samahani baba ya unisaidie, kuna kitu mimi bado sijaelewa. Ninatamani sana niwe kama wewe, ila nikijaribu naona ni ngumu sana. Sitamani kabisa kuwa mtu wa kawaida, ila nimejaribu lakini nimeshindwa. Nikijaribu kufunga nahisi kizunguzungu, ni kama Israeli anakuja kunichukua roho. Niombe Baba, nataka kuwa kama wewe, tena ikiwezekana mimi niwe bora kukuzidi wewe. Usela umenichosha, hauna maana yoyote, bora nirudi kwa Mungu wangu nimtumikie kwa nguvu zangu. Si kwamba sipendi Baba, mimi natamani sana na nimejaribu, ila nadhani nahitaji msaada.
Nilipokuwa kijana, mimi baba yako niliwekeza muda mwingi kumtafuta Mungu. Tena wakati huo sikuwa kama hivi, nilikuwa sauti ya mtu aliaye nyikani. Usinione hivi, Panda milimani, nikabeba mianzi kichwani ili nimjenge Mungu. Begi langu mgongoni, spika yangu kichwani, nikaenda kijijini kuhubiri Injili. Na sikwambii kwamba ufanye kama mimi, ujue wito wako, umtumikie Mungu. Kukaa kizembe mara nyingi ndio sababu ya vijana wengi kupoteza kiu na Mungu wao. Unapojibidisha kumtumikia Mungu, Mungu atakubariki, atakupa heshima na kibali. Usitake kusifiwa, usitake kutambuliwa, wewe fanya kwa ajili ya Mungu, mengine umuachie yeye. Maneno haya andika, yatakufaa baadaye. Ukimwona nyani mzee amekwepa mishale mingi, mtumikie Mungu mwanangu kwa moyo wako wote na kwa nia ya kumkubali ili umpendeze. Ninachojivunia mimi baba yako, na watu wengi wameokolewa kwa utumishi wangu. Hata nikiondoka leo sina deni lolote, aliloniagiza Mungu nimeshalitimiza. Shika maneno haya, fuata njia ya baba yako. Mungu ninayemtumikia akubariki.